Zoran Maki tayari ameshacheza mechi mbili Ligi Kuu Tanzania Bara. Ya kwanza ilikuwa dhidi ya Geita Gold akashinda 3-0, na ya pili ni dhidi ya Kagera Sugar akashinda 2-0. Tayari Simba jumla imeshaweka kambani goli 5, 2 zikifungwa na Moses Phiri, 1 na Dejan Jovic. Wote hawa walicheza kama washambuliaji, kisha goli 2 zikafungwa na viungo Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na Augustine Okrah. Takwimu hizi ni muhimu sana kuzijua kama unataka kujua KikosiChaKwanza cha Zoran Maki ambacho akianza nacho ushindi kwa Simba utakuwa ni kila siku. Kumbuka katika mechi hizo mbili Simba imepiga jumla ya mashuti 22 na kati ya hayo 14 yalilenga lango na 8 yalilenga nje ya lango. Hadi sasa Simba imeotea mara 5, imepiga krosi 19 na ina kadi za njano 3. Katika mechi hizi mbili kwa wastani Simba ina umiliki wa mpira kwa asilimia 66 na hadi sasa Simba imepiga jumla ya pasi 847. Leo nitakupa kikosi bora cha Zoran Maki baada ya kuviona vikosi vyake dhidi ya Geita Gold, lakini pia dhidi ya Kagera Sugar. Nimegundua madhaifu mengi, lakini kubwa zaidi nimeuona na ubora wao pia. Changamoto kubwa ipo kwenye kikosi na mbinu. Leo nitakupa kikosi bora cha Simba ambacho kitapunguza udhaifu wa Simba, lakini pia kitaifanya Simba kuwa bora zaidi ukizingatia tunaelekea kimataifa muda si mrefu. Kumbuka hii ni SoccerData na hapa ni nyumbani kwa uchambuzi. Kama hujaungana na familia hii, niseme tu kuwa unakosa vitu vingi. Ungana nasi leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uchambuzi mpya utakapotoka uwe wa kwanza kutazama. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Golini.
Hapo awali Simba ilikuwa kama ina golikipa mmoja hivi, Aishi Salum Manula, lakini baada ya Beno Kakolanya kupewa nafasi zaidi, tumeanza kumuona Beno yule wa Yanga, Beno ambaye alikuwa muhimili mkubwa na muhimu. Hata hivyo, kwa kiwango cha Manula na uwezo wake hasa wa kucheza kwa kutumia miguu na mikono, kuokoa michomo hatari, kuipanga safu yake ya ulinzi, ubora katika mawasiliano na uongozi awapo katika milingoti mitatu, bado unamfanya kuwa chaguo la kwanza kwa Zoran Maki, na hata SoccerData tunaunga mkono chaguo hili. Tanzania 1 ataendelea kuwa number 1 kwa Simba ya Zoran Maki pia.
Mabeki.
Kikosi cha Zoran msimu huu kina jumla mabeki 10. Kati ya hao 6 ni mabeki wa kati na 4 ni mafullbacks kulia na kushoto.
Acha tuanze na mabeki wa pembeni.
Simba ina Shomari Kapombe na Israel Mwenda katika eneo la ulinzi kulia. Kapombe tayari ameshaweka daraja lake la kiuchezaji, tayari ameshawaprove watu kuwa anaweza kucheza nafasi hiyo kwa faida na mafanikio makubwa. Uzoefu unambeba, intelijensia kubwa ya mchezo inamfanya kuwa special zaidi mbele ya Dogo Isla. Eneo hili kwa sasa anahitajika sana Kapombe kuliko Isla. Lakini ni ukweli usiopingika kuwa Kapombe huyu sio yule wa misimu minne iliyopita. Wa sasa amechoka, hana makali yake tuliyoyazoea, hawezi tena kucheza kwa intensity kubwa na sawa kwa dakika zote 90. Wito wangu ni kwa kocha Zoran kuhakikisha eneo hili linakuwa na rotation nzuri, kwa maana Isla naye apewe nafasi zaidi ili kumfanya kuwa mzuri zaidi. Nikwambie tu kuwa msimu huu anayetarajiwa kuliokoa eneo hili ni Isla na sio Shomari Kapombe. Eneo la kushoto nako hakuna upinzani kabisa. Mohamed Hussein Tshabalala amejimilikisha eneo hilo mbele ya Gadiel Michael. Ubora wa Tshabalala haushuki wala kuongezeka, siku zote upo vile vile. Akifanya vibaya katika mechi moja inayofuata lazima akiwashe. Hii humfanya Gadiel kukosa mpenyo wa namba. Hivyo katika eneo la fullback naweza kuhitimisha kwa kusema kulia akae Kapombe na kushoto akae Tshabalala, na katika maeneo yote mawili backup ni Israel Patrick Mwenda.
Mabeki wa kati.
Eneo hili lina Henock Inonga, lina Kenneth Juma, lina Mohamed Ouattara, lina Joash Onyango, Erasto Nyoni, bila kumsahau Nasoro Kapama. Kati ya hawa Ouattara, Kapama na Inonga ni wazuri zaidi wakicheza beki wa kati kwa upande wa kulia, huku Kenneth, Onyango na Nyoni wakiwa vizuri wakicheza kama beki wa kati upande wa kushoto.
Kuanzia Simba Day hadi mechi ya mwisho ya Zoran, Simba imekuwa ikianza na Ouattara na Inonga ambao wote kimahesabu ni mabeki wa kati upande wa kulia. Katika mechi dhidi ya St George Simba Day, Ouattara alianza kulia kisha Inonga akacheza kushoto. Kuanzia mechi dhidi ya Yanga hadi dhidi ya Kagera, Ouattara amecheza kushoto na Inonga akacheza kulia. Mabadiliko haya ni majibu tosha kuwa wawili hawa wanacheza pacha, lakini Ouattara hayuko comfortable zaidi ya Inonga kutokana na nafasi anayocheza. Lakini pia Zoran ameonekana kumkosa mchezaji wa kuchukua nafasi ya Ouattara kushoto kisha Ouattara aende kulia. Ufinyu wa kikosi katika nafasi ya beki wa kati kunamlazimisha kocha kuanza na Inonga kishingo upande. Inonga sio beki bora sana kwa kocha Zoran. Inonga kinachomgharimu ni kukosa userious. Lakini pia kwenye mpira elewa kitu kimoja, beki yeyote anayesifika kwa kupiga tackles sio beki mzuri sana. Ni beki mwenye makosa mengi kwa sababu kufanya tackling ni tukio la kulazimishwa baada ya kufanya makosa. Inonga ni miongoni mwa hawa, yaani anafanya makosa mengi yanayomlazimisha kufanya tackles ikiwa ni matokeo ya kupitwa na adui. All in all, kocha ana nafasi kubwa ya kumrekebisha mchezaji, na hapa ni kuhakikisha kuna kuwa na pacha nzuri kati ya Inonga na Ouattara. Japo nasubiri siku moja kushuhudia pacha ya Ouattara kulia na Onyango upande wa kushoto. Nami nahitimisha kwa kumweka hapa Ouattara na Inonga hapa kishingo upande, huku nikitarajia kocha akiongeza maarifa zaidi katika eneo hili.
Viungo.
Zoran amezigawa mechi zake nne katika makundi makuu mawili. Mechi ya awali, yaani ile dhidi ya St George na Yanga, alianza na viungo wawili wa ulinzi, Mkude kama holding midfielder na Sadio Kanouté kama box to box midfielder. Mechi za ligi kuanzia Geita Gold na Kagera Sugar, Zoran alichagua kucheza na Kanouté peke yake kama holding midfielder. Katika mechi dhidi ya Geita Gold alianza na wawili, Mkude na Kanouté. Dakika ya 38 akamtoa Mkude akamwingiza Augustine Okrah. Dakika za mwishoni akamwingiza Mzamiru Yassin kucheza tena kama box to box midfielder. Katika mechi dhidi ya Kagera Sugar alianza na Kanouté peke yake kama holding. Dakika za mwisho tena akamwingiza Mzamiru Yassin kucheza kama box to box.
Hii ina maana gani?
Zoran anajaribu vitu viwili. Kwanza, kuanza na kiungo mmoja wa ulinzi kwa kutumia mfumo wa 4-1-4-1.
Kwa nini anaanza na kiungo mmoja?
Kwa sababu kwenye kikosi chake hana holding midfielder anayemtaka. Yule anayemtaka ana sifa za Kanouté ambaye ni box to box. Kinachotokea kwa sasa ni Zoran kuanza na Kanouté kisha kuwalazimisha Chama, Okrah na Sakho kubadilishana majukumu ya kushuka chini kuchukua mipira kwa Kanouté. Hapa kumbuka, Zoran hajatatua kitu kiulinzi, kwani muda mwingi utaona maadui wapo nyuma ya Kanouté, kitu ambacho ni hatari sana Simba ikikutana na timu inayoshambulia kwa kushtukiza kwa kupiga mipira mirefu nyuma ya Kanouté. Lakini pia mfumo huu sio imara ukizingatia Kanouté naye huchoka mapema, na ndio maana Zoran hulazimika kumwingiza Mzamiru Yassin katika dakika za 70 za mchezo. Hii ina maana kuwa Mzamiru anatakiwa kwenda kupunguza mzigo unaoshuka kwa Kanouté, ukizingatia dakika hizo ndizo dakika za wapinzani kutafuta goli. Mfumo wa Zoran ni mzuri dhidi ya timu dhaifu, lakini Simba ikikutana na timu nzuri kimbinu itakuwa ni hatari zaidi. Na napendekeza kuanza na viungo wawili wa ulinzi. Kuna faida ya kuwa na box to box ambaye yeye kazi yake ni kuhakikisha maadui hawamfikii kirahisi holding midfielder na safu ya ulinzi. Hii ni tofauti kabisa na kuanza na Kanouté peke yake. Hivyo kama ni mfumo, lazima uwe na viungo wawili katika dimba la chini, hasa kwa kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Binafsi hapa naanza na Sadio Kanouté, kisha juu yake namweka Mzamiru Yassin kiungo mbweha. Kufanya hivi ni kumpa uhuru Okrah kushambulia kushoto, kisha Sakho kulia na Chama kubaki katikati.
Mshambuliaji.
Eneo hili lina changamoto kidogo, halafu lina utata mwingi kimbinu.
Nisikilize kwa makini.
Mechi dhidi ya St George, Zoran alianza na Habibu Kyombo. Dhidi ya Yanga alianza tena na Habibu Kyombo. Dhidi ya Geita Gold alianza na Moses Phiri, kisha Dejan akamwingiza dakika za mwishoni. Katika mechi dhidi ya Kagera Sugar alianza tena na Moses Phiri, kisha mwishoni akamwingiza Dejan na Kyombo. Hapa Utaona katika mechi mbili za ligi Moses Phiri anatawala katika kikosi cha Zoran, na hata baada ya mechi dhidi ya Kagera kocha alimsifia Phiri na kumuita ni namba 9.5,
kitu ambacho sio sahihi.
Binafsi namuona Zoran kama kocha asiyependa kukosolewa, kwa sababu kwa jinsi timu inavyocheza ni sawa na kupika chakula bila kuandaa mlaji wa chakula chenyewe.
Kivipi?
Simba katika mechi mbili za ligi imekuwa ikilitawala dimba katika ukanda wa kati kisha kutawala maeneo ya pembeni, mpira ukiwa ukanda wa mwisho. Maana yake staili ya kiuchezaji ya Simba, output yake ya mwisho ni cross au vipas kudondokea kwenye boksi. Hii inathibitishwa na takwimu ambapo katika mechi zote mbili Simba imepiga cross na vipas 19. Kati ya cross hizi zote, cross moja pekee ndio ilimkuta Moses Phiri akiwa kwenye box na kufunga. 18 zimezagaazagaa na hata kuokolewa. Hapa namaanisha Moses Phiri sio mshambuliaji mwenye faida kwa mipira ya mwisho ya Simba. Phiri ana faida mpira ukiwa katikati, Simba ikiwa inamiliki dimba. Simba inapoanza kwenda kushambulia kwenye ukanda wa mwisho, Phiri hukimbilia pembeni na sio katikati. Ili Simba iwe na faida katika mipira ya mwisho inahitaji standing striker kama John Bocco. Hivyo kwa mbinu anazoenda nazo Zoran, mshambuliaji wake sahihi sio Phiri, ni John Bocco. Phiri atakuwa ni mshambuliaji mzuri endapo kama Simba itamtumia kama false 9, huku ikilazimika kutotumia cross, badala yake itumie penetration passes kupitia katikati, lakini pia kutawala dimba vertically kuanzia ukanda wa kati hadi mwisho. Hapa namaanisha pasi zigongwe hadi kwenye box la mpinzani. Kwa leo acha niishie hapa. Unakionaje kikosi hiki? Niambie kwenye comments. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.